Audhu billahi samii alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mada yetu ni hijama. Kutibu kwa hijama au chuku ni katika aina za tiba zenye historia ya pekee na ni tiba ya zamani sana ambayo ilijulikanwa na mataifa mbalimbali duniani kote. Tiba hii imeandikwa katika vitabu vikubwa vya wanahistoria wa Misri kama tiba iliyotumika kwa muda mrefu sana Misri kabla ya sayansi mamboleo. Ilitumika pia kutibu katika nchi mbalimbali za Uarabuni katika kutibu, kukinga na kusafisha mwili. Na kikubwa zaidi ni kuwa tiba hii imehimizwa na mtume wetu kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alitupa faida zake, akaithibitisha ubora wake, na yeye mwenyewe alidumu na tiba hii na akatuhimiza umma wake sote tuitumie tiba hii. Hijama ilienea katika nchi za mashariki na magharibi kuanzia China, India na Ulaya. Tiba hii imeingia katika nchi za Amerika katika karne ya 20 mpaka kufikia katikati mwa karne ya 19 ilikuwa imeshafanyiwa tafiti za kisayansi na kuthibitisha ubora wake. Inasemekana hijama iliingia Ulaya kupitia tabibu mmoja wa Kiislamu ambaye aliishi Sandalusia katika zama ambazo Waislamu waliheshimika sana duniani kote katika sayansi ya tiba.